Na mimi niliwaahidi nitapanga mambo ya kilimo. Tumefanya mambo manne ya muhimu kwa kilimo. Number one, kwanza tumesajili wakulima wote. Mbele hatukukuwa na data ya wakulima. Leo tumeandikisha wakulima wa chai, wa kahawa, wa mchele, wa maziwa, wa mahindi, wa ngano, kila mkulima. Sasa tuko na orodha ya wakulima 7,200,000. 7.2 million farmers are registered. Leo hatutumii guesswork. Leo tunatumia accurate data. First. Number two, tukasema tubadilishe. Hatuwezi kuendelea kusubsidize consumption. Wacha to increase production. Ndio bei ya mbolea niliwaambia ilikuwa imefika 5,000, 6,000, 7,000. Leo mbolea Kenya inauzwa 2,500. Everywhere in the Republic of Kenya. Wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa sukari, wakulima wananunua mbolea na 2,500. Ni kweli ama si kweli? Jambo la tatu, nikawaambia tuko na cartels na wakora na brokers wamejazana huko, wananyanyasa wakulima. Nikawaambia hawa nitapambana na wao. Wale walikuwa wanatuibia mpaka wanatuibia mbolea. Si mulisikia hata kuna mwingine alikuwa anatuuzia mawe. Nilimpatia kazi mahali fulani, badala ya kwenda kugawa mbolea ya wananchi, akaenda akasiaga mawe akaweka kwa gunia, anajaribu kupatia wananchi. Wengine walikuwa wanatusumbua huko Western kwa mambo ya sukari. Hata ikafika mahali mkanisikia nikawaambia wengine mambo ni matatu. Mulisikia? Mulisikia nikiwaambia wengine huko mambo ni mangapi? Kwa sababu walikuwa na kiburi mingi. Brokers walikuwa wamekolea. Hawa watu wote tumewaondoa. Leo wacha niwaeleze watu wa Kirinyaga, na nyinyi ni mashahidi wangu. Leo mambo ya kilimo, mbolea tumepunguza, and as a result mapato ya wakulima imeongezeka. Ukienda wakulima wa sukari walikuwa wanalipwa baada ya mwaka moja. Leo kila mkulima wa miwa analipwa every 7 days, analipwa pesa yake. Nyinyi mnajua, nyinyi ni wakulima wa majani, nyinyi ni wakulima wa kahawa. Ni kweli ama si kweli? Pale kahawa, kwa sababu kulikuwa na mlolongo mrefu, mtu mmoja ako na leseni, yeye ni mkulima, yeye ni miller, yeye ni broker, na yeye ndiye ananunua pale kwa Nairobi Coffee Exchange, mtu mmoja. Tumebadilisha hiyo yote. Ile bei ya kahawa ilikuwa 50-60 shillings 2022. Nyinyi ni mashahidi. Leo bei ya kahawa ni pesa ngapi? 150, 140, hata kuna mahali ingine 160. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Bei ya majani chai, tumeongeza mapato ya majani chai ya kuuzwa kutoka Kenya ilikuwa 140 billion. Mwaka uliopita ilikuwa 215 billion pesa ya chai. Mahindi ambayo ndio ilikuwa inatusumbua, tulikuwa tunazalisha mahindi magunia milioni 44. Leo last year tulizalisha magunia milioni 74. This year by God's grace, Mungu ametubarikia mvua, tumepata seeds, Na this year nimeongeza, nimesema vile tuna subsidize mbolea, tunataka pia kuanza kusubsidize mbegu. This year kwa mapenzi ya Mungu, mpango yetu ni kufikisha magunia ya mahindi 80 million bags this year. Ile bei ya unga ilikuwa 250, ndio hiyo sasa iko 150, 140, 110, saa zingine inakuja hata mpaka 100. Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani? Si ndio? So mambo ya kilimo, I can stand before the Republic of Kenya and its people kuwaambia tumebadilisha mapato ya kilimo. More farmers are putting money in their pockets because we have made improvements in agriculture. Tunaelewana jameni? Jambo la tatu, kwa sababu lazima niwaeleze ndio mjue huyu mfanyikazi wetu tulimwandika kazi na tukamwambia aende afanye kazi, amefikisha wapi hiyo kazi? Jambo la tatu, mliniambia nipange mambo ya elimu, kwa sababu 2012 tulikuwa na shida tatu kwa mambo ya kilimo. Number one, tulikuwa na shida ya CBC. Wazazi wengi walikuwa wanalalamika, hii CBC tunafanyishwa kazi usiku. Watoto wanasema tengeneza gari, tumeambiwa tengeneza gari shuleni, kata box, fanya hii, fanya hii. Hatukukuwa na walimu ya kutosha. Big shortage ya teachers. Tulikuwa na shortage ya walimu 116,000. Tulikuwa na shida na madarasa na tulikuwa na shida na funding model ya university. Mimi niliwaambia nitanyorosha elimu. Nilifika hapa ofisini nikatengeneza Presidential Working Party, tukaketi chini na wao. We have done four things. Mambo manne tumefanya kwa mambo ya kilimo, na nataka mnisikize watu wa Kirinyaga, kwa sababu lazima niwapatie report ya ile kazi mlinipatia. Jambo la kwanza, tumenyorosha ile CBC. Sasa hakuna matatizo kwa wakulima, kwa wazazi. Watu hawakujua JSS itakuwa secondary, itakuwa primary. Sasa iko mtaratara clear ya kujulikana inaenda namna gani. Jambo la pili, tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers. Sikizeni watu wa Kirinyaga, tulikuwa kama serikali tulikuwa tunaajiri walimu 5,000 kila mwaka, 5,000 every year. Lakini kwa miaka mitatu tumeajiri walimu 100,000, na kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaajiri walimu wengine 20,000, kwa sababu I made a commitment ya kwamba we are going to hire 116,000 teachers, but by the end of this year we will have hired 120,000 teachers. Mi najua hesabu ni ngumu. Si unajua hesabu ni ngumu, saa zingine hesabu niko ngumu, lakini kama tulikuwa tunaajiri walimu 5,000 kila mwaka, kuajiri walimu 100,000 ingetuchukua miaka ngapi? Hesabu ya rahisi. Ingetuchukua mwaka ngapi? Mwaka 20. If you hire 5,000 teachers every year, you need 20 years to hire 100,000 teachers. But we have hired, in 3 years, we have hired teachers that it would have taken other governments 20 years to hire. That is the difference we are making.